Where is our lady from Joune who was carried along by the Spirit? Come here.
Aikumwaro baba urokuma urokuma amako.
Yule mama wa muujiza wa mtoto wa 17 years. Unajua wengi wamezaa watoto wa miujiza.
You know there are men who have given birth to the miracle children.
Because God honored you. I'm not calling to testify.
Nontu Murungu
I'm praying for you. I am prophesying to you.
nkukuroreria.
Because God has touched you.
Nontu Murungu okuringithia.
Many will be touched because of you.
Abaingi bakaringithwa nontu bwaku.
And things will be well.
Na mantu jakabwe.
Healing.
Kura
Kutoka kichwa mpaka vidole vya miguu.
kuma kiongo
The power of your enemy is dead from now.
uthukura kwitu kuma abelinya Murungu ita na wongeleke.
Receive the power of God. Go and multiply. Semeni alipata mtoto baada ya 17 years.
Alipata mtoto after 17 years.
Tumuongezee.
Let us ongeza, ongeza, ongeza.
Ongeza. Ongeza. Ongeza. Wachawi wapende, wakatae, ni mama wa vijana na wasichana.
Aroi pende bare ngina dhaka nare 3 4.
Sema watatu, wanne. Hey! Huwezi pata muujiza after 17 years alafu akuzuie kupata wengine.
You can't have a miracle for 17 years that they hinder you from getting another one.
That's a lie. Huo mlango ruokere yo ruokere toka inga.
Once the door has opened, no one can close.
Huo mlango yo ruokere.
The door has opened.
Na wengi wale wanataka miujiza watoto ni 2026.
Those who need miracle children, it is the year 2026.
Let us hear from you. You waited for how many years, sister?
Weterere kwa mwana nyume miaka yana.
16.
16 years. Did you consult hospital?
Noetere hospitali.
Nilienda mara mingi.
I went to various hospitals, where and where.
Ulienda wapi na wapi?
Nilianzia Maua Methodist.
I began at Mua Methodist.
Nikaona ngaena kwa 5 years.
I was consulting a gynecologist for 5 years, and it was not possible.
Kasindikana. Nikaenda kwa Dr. Gatugi Meru for 3 years.
I went to Dr. Gatomi Meru, miaka 3.
Kutoka hapo nikaenda Nairobi Hospital for 2 years.
From there, I went to Nairobi Hospital, miaka 2.
Dr. Mureithi Wariungi akaniambia mimi sina shida yoyote,
Dr. Mureithi Wariungi, he told me I have no complication.
nimngoje Mungu.
I need to wait upon the Lord.
Ile siku tulikutana na Apostle,
But you spend so much.
No, tumiripo atumirite nyingi muno.
tulitumia pesa mingi sana.
We had spent a lot of money.
Kama ngapi hivi?
Approximately how much?
Kama ya Methodist nilikuwa nimetumia kama almost 30.
Like in the Methodist
Nikaenda kwa
Ukaenda Meru.
Hospital,
Dr. Gatumi, nikaspend kama 50 hivi.
to Dr. Gatumi, I spent almost 50,000.
Kutoka hapo nikaenda Nairobi Hospital.
From there, I went to Nairobi Hospital
Kwa hiyo Dr. Mureithi akaniambia mimi sina shida yoyote, hapo ni mngoje Mungu.
to Dr. Murithi. He told me I have no issue with my system. I should wait upon the Lord.
Alafu ile siku nilikutana na Apostle,
Then there I encountered the apostle.
Hallelujah. Lakini ana mwana shukuru.
Hallelujah.
Endelea.
But she has a child who is in school.
ile siku nilienda niliambiwa na mamu nione Apostle nimuelezee.
Imbeni, who are you, oh mountain? Who are you?
Then she told me I need to consult apostle, and
Nikaelezea Apostle tukiwa nje, nikamfuata, nikamwambia hiyo shida, nikamwambia nimemgoja kwa miaka 17.
I explained to him the issue.
Akaniambia kuja direct niambie kile unataka.
He told me, tell me what you want.
Nikamwambia mimi nataka muujiza wa mtoto,
He told me I need a miracle child.
lakini hakuniombea.
He didn't pray for me.
Aliniambia tu utaamini.
He told me, you will believe.
Tulikuwa na bibi ya mchungaji Joel, akamuita hapo akamwambia nishikilie kwa tumbo, na yeye Apostle akanishikilia kwa mgongo.
With the wife of Pastor Joel. He called her and told her to hold my stomach. Apostle got hold of my back.
Akaniambia chochote wachawi wameweka ndani ya tumbo ya mtoto amekitoa
He told me, whatever witches have implanted in the uterus, he has taken it out.
Sasa hiyo sio maombi.
Are those not prayers?
na ameweka cha Mungu.
And he has planted corns.
Ni hivyo tu, mimi nikatoka hapo nikajiulizia sasa hiyo ndio maombi.
Hiyo sio maombi.
Are those not prayers?
Ni maombi vile ilikuwa kidogo, si ndio? Ni vile sikutoa jasho.
It was a type of prayers.
Sasa mimi nilijiulizia, amesema tu nimetoa kile kwa tumbo ya mtoto nimeweka ya Mungu.
Is it that taken whatever was in the womb?
Nimemweka mtoto kwa tumbo yako.
I put a child in your stomach.
Kabla wiki mbili kuisha, nikakutana na Apostle kwa mazishi mengine hapo.
After 2 weeks, I met the apostle in another burial ceremony.
Nikamwambia mimi ni yule ulikuwa unaombea ile usiku.
I told him I was the one who was being prayed for.
Akaniulizia sasa unataka nini tena?
He said, me what do you want again?
Nikamwambia si uniombea, nilikuwa nataka mtoto.
I told him I wanted a child.
Akaniambia wewe tayari uko na mtoto kwa tumbo, niambie kitu kingine tuombee.
He told me, already you have a child in your home. Nothing, we are not going to pray for anything else.
Sasa nilitoka hapo kwa na shaka, Nikajiuliza nikaa ananiignore ama niko iko aje.
I I came out there. I asked was he ignoring me?
Lakini kwa hiyo wiki nilienda hospitali.
On that week, I went to the hospital.
Daktari akaniulizia kwani ukoje? Nikamwambia mimi ni mgonjwa nataka madawa.
I told the doctor I'm sick.
Hakunipimia, nikaenda nikakunywa hayo madawa kwa wiki.
I went, I took the medicine for a week.
Nikikunywa hayo madawa nilikuwa nahisi tu ni kama nimekunywa sumu.
As I was taking the medicine, I was feeling sick. I was taking poison.
Nikatumia kwa muda wa siku 5.
I used them for a period of 5 days.
Nikarudi hospitali tena.
I went back to the hospital.
Nikasema sasa siendi penye nilikuwa.
And I said I will not go where I am.
Wacha niende kwa daktari mwingine nimuelezee.
Let me go to another doctor. I explained to him.
Kumuelezea akaniambia unajua leo tutafanya ile ya mtoto.
The doctor told me we are going to test the pregnancy test.
Nikamwambia mimi hapana. Hii kitu ilisindikana kutoka kitambo.
I told the doctor this thing has been impossible, so don't bother me with this.
Sasa usinisumbue na hii. Akaniambia kama sitafanya hii mimi sikupei dawa.
Then doctor told me if I'm not going to test for pregnancy, I will not give you the medication.
Nikamwambia sasa kama ni wewe unataka tu fanya.
I told the doctor, if it's your wish, just do.
Alipofanya alikuwa ananicheka, ananiangalia tu ananicheka, akaniambia wewe kaa hapo nitakwambia result baadaye.
When the doctor didn't, was laughing at me. Then the doctor told me, stay there, I will give you the results later.
Pigia Yesu makofi. Semeni tufanye kazi na hospitali.
Nilipofikiwa na si mwingine ni huyu Ali MCA, Ali MCA wa Geod.
When my time came, it's Mwenda Hali, the MCA.
Alikuwa ananichekelea sana, lakini mara ya mwisho akaniambia nitahudumia kila mtu hapo alafu mimi nikwambia result.
He was laughing to me, but he told me I'll attend all the others will tell the result.
Nikaamka akaniambia utasema haleluya 5 na mimi nikwambia result.
I woke up. He told me you are going to shout hallelujah 10 and I'll give you the result.
Daktari akasema aje? Useme haleluya alafu akupe result.
Then was to give you the result.
Nikamwambia si unanisumbua. Akaniambia lazima hiyo utasema.
Na ukasema
He told me you have to say that.
Mimi nilimwambia haleluya haleluya haleluya
kwa hospitali.
I said hallelujah 5 times.
haleluya mara 5.
Hospitali.
Akaniambia sasa ni hospitali.
He told me
Nikamwambia, akaniambia sasa nitakwambia result.
I will give you the result.
Alafu akaniambia hiyo ni ya Mungu, juu umetumia madawa mingi, ilikuwa na nguvu ya kumtoa huyu mtoto, lakini bado uko na mtoto kwa tumbo.
Then he told me that's from God, because you have used a lot of medicines. They end the power to cause a miscarriage, but you still have a child in your stomach.
Pigia Yesu shangwe. Hey, hey, hey.
Yeah.
Aha.
Na saa hii niko sawa na ngojea wengine na wengine.
I'm waiting.
Mtoto wa grade
The child is in grade.
Saa hii ako PP1 kwa shule yetu Victorious Academy.
The child is in PP1 in our school.
anaitwaje?
What's the name?
Anaitwa Ande Gatugi.
God got Tugi.
We.
Na hiyo jina ilitoka kwa unexpected miraculously from God.
Kiama Gatugi.
Katugi, Utugi, Mutugi, neema. The spirit of grace.
Grace. Kirunduwa Utugi.
So tuambie sasa Mungu amekufanyia nini?
What has God done to you now?
Saa hii time tulikuwa tunaabudu pale, nilikuwa tunaendelea kuabudu, nikaona apostle tukiwa wengi wanaingia kwa geti yangu tukiimba na tukiomba.
As we are worshiping, I was continuing to worship. There are many who are coming into my gate as we are singing, and I don't know how I have come here.
Sasa sijui vyenye nimefika hapo, nikajua
Wewe uliniona apostle wakiingia kwako wakiomba.
juu ile time ulikuwa unaongelelea Kadhiri, kuna kitu nilikujia.
There's something came over me when you were speaking about Pastor Kadhiri.
Ile alikuwa tu akisema sijui mtu mrefu eti nini. Sasa wakati nilikuwa hapo na abundu, niliona apostle akiingia kwa geti yangu tu akiwa anaabudu na akiwa anafuata na wengine nyuma.
As I was sitting there as I was worshiping, I saw Apostle entering into my gate, worshiping, and there are other many who are following him.
Pigia Yesu shangwe.
Love to Jesus.
Amenitendea. Amenitendea.
Amenitendea.
Huyu Yesu Emmanueli ameni.
Emmanuel amenitendea, Emmanuel amenitendea,
Kweli huyu Yesu amenitendea.
amenitendea,
Amenitendea.
Amenitendea.
Huyu Yesu,
amenitendea, Emmanuel amenitendea, Emmanuel
huyu Yesu.
Emmanueli amenitendea.
amenitendea.
Na wakati ulikuwa hapo kaanguka, nini imeendelea?
What happened when you were there and you fell down?
Kwa sababu nimeona something ikisema hapana.
Guntuku kuona imbibi upinga kiama gyaku.
What is resisting your miracle?
Sijui kuna mkono umekuja ukinifanyia hivi.
There is a hand I've seen waving before me.
Ndio amekutoa hapo. Haya, rudi tena nione kama atakutoa.
Go back that I may see if they will take you out of the place.
Mambo ya kiroho iko mingi. I wish you had the own day.
Spiritual things together.
Father, you blessed our womb
Baba no tharimire nyumba ke mwana.
after waiting for 16 years.
Nyuma eterete miaka 16.
Haikuchukua dakika 5.
It didn't take 5 minutes.
Aliombewa nje wakati napanda gari.
She was praying when I was boarding the vehicle.
Nilikuwa nakimbia nisishikwe na curfew.
I was running so that I cannot be.
Ilikuwa immediately after corona ile curfew ya saa 4.
Jari nyuma corona itara kwa dia kafyu thenya.
Nimehubiri revival kwao sasa nikamwambia pastor sikai kula.
I ended revival and told pastor I was not going to stay.
Sitaki kufungiwa kwa mbaria.
Don't to be blocked.
She met me as nilikuwa naingia kwa gari.
Atimine ngitonya ngarine.
She got delivered outside the church.
Na ara delivered ari ome ya kanisa.
And now she's proud mother.
Na thaini ng'ina wikumire mwene.
So no one can attack you because he won't give you, the child is with you.
Utumbo kuvamia ringi. Nunturo kwere mwana ari amwe na we.
Cement, we bless this marriage.
We bless this marriage.
So tunabariki.
We are blessing.
In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Nitondea Baba Semutana Kirudu Mutheru.
Umebarikiwa.
You are blessed.